Kocha mkuu wa klabu ya Simba Fadlu Davids ameamua kuachana na klabu ya Simba baada ya kulalamikia mazingira yake ya kazi. Ni kama ana hofu na usalama, kitu ambacho ameshindwa kuweka wazi moja kwa moja. Viongozi wa Simba Sport Club wamejitahidi kumbembeleza abadilishe msimamo wake huo, lakini amekataa katakata. Inasadikika kwamba rais wa heshima wa klabu Mohamed Dewji amemaliza mbinu za kuweza kumshawishi kocha huyo Fadlu Davids, ikiwemo kumwongeza mshahara wake, lakini pia ameweza kugoma. Lakini pia Mo ametaka Fadlu yeye pia aseme anataka kiasi gani maybe cha mshahara, yani open check, lakini Fadlu amesema ameshafanya maamuzi ya kuondoka na hawezi kurudi nyuma. Pia viongozi wa Simba wameamua kabisa kumwacha, yani wamekata tamaa, sasa wameamua kumwacha, yani yeye mwenyewe sasa aamue kama ni kuvunja mkataba basi avunje na aje autangazie umma kwamba ameamua kuondoka klabuni hapo. Mwanzo Fadlu Davids alitaka wafike makubaliano ya pande zote mbili. Simba wamekataa hilo, wamejiondoa kuonekana, wamemfukuza, ilhali ukweli ni kwamba yeye anataka kuondoka. Inasemekana klabu ya nyumbani kwao Afrika Kusini, yani Kaizer Chiefs, ndio imempagawisha baada ya kumpa ofa kubwa ya mshahara wa dola za Kimarekani 80,000, ambako ukija convert hizo pesa ni zaidi ya milioni 200 hivi. Kwa hiyo bonge moja la mshahara. So inasadikika kwamba Fadlu baada ya kupata hizo ofa kutoka katika hizo klabu ameona bwana why asikimbie huko. By the way, pia kuna klabu nyingine Wydad Casablanca na yenyewe pia iko mbioni kuweza kumrejesha kocha huyo ambaye kabla ya kuja Simba alikuwa huko. By the way, kocha Fadlu Davids ameonekana kuwa na hofu baada ya mashindano au baada ya dabi kuisha ya Kariakoo. Kama ilivyojulikana tu kwamba baada ya dabi kocha huyo timu yake iliweza kuruhusu kufungwa bao moja na Young Africans, yani mpinzani wake mkubwa. Sasa baada ya kufungwa kwenye dabi, sasa mashabiki wamekuja juu pamoja na baadhi ya viongozi na kwenda kuweza kumtukana, yani kumtumia meseji za kumtukana DM pamoja na kumtisha kocha huyo. So baada ya mashabiki kibao pamoja na baadhi ya viongozi ambao walikuwa na namba zake kuweza kumpigia simu na kuweza kumtisha kuhusiana na kuachana na klabu hiyo, kwamba kocha huyo kwamba sasa aweze kuachana na klabu hiyo kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea, kwamba why timu hiyo inaendelea inafungwa mara nne mfululizo ikiwa yeye yumo ndani ya klabu hiyo. Sasa mashabiki wamemjia juu sana na kuweza kumwambia kwamba aweze kuondoka. Sasa yeye kumbuke tu kwamba alikuwa na ofa nyingi kabla hata ya msimu kuanza, lakini pia inasadikika kwamba alikuwa na mapenzi, alikuwa anaipenda timu yake, so akaona bwana hizo ofa hawezi kuachana nazo. Sasa baada ya kuweza kutokea hayo, yani baada ya dabi tu, mashabiki pamoja na viongozi kuweza kumjia juu, baadhi yao kuweza kumpandia hewani na kuweza kumtukana na pia kumpa hofu kwamba aweze kuachana na hiyo klabu. Sasa ameona sasa aachie ngazi, yani aweze kuendana au kukubaliana na hizo ofa ambazo zilizokuwa zinamjia. Baada ya kumjia juu, sasa ameona da wai asiachie hiyo ngazi kutokana na kile ambacho wanamtishia. Sasa kocha huyo Fadlu Davids, ikumbuke tu kwamba yeye ndo aliweza amepanga kile kikosi na pia yeye ndo alifanya usajili wote, kwamba alikuwa anahitaji mchezaji fulani, alikuwa anataka mchezaji fulani. So kile kikosi cha Simba Sport Club, by the way, kile kikosi chake chote ni cha Fadlu Davids, ndivyo ambavyo aliweza kuhitaji na ndivyo ambavyo aliweza kupatia. Sasa itakuwaje kama Fadlu Davids ataweza kuondoka? Ni nani ataisimamia timu hiyo? By the way, kutokana na kile ambacho kimeweza kutokea sijajua, lakini pia mheshimiwa Mgunda ataweza kuisimamia timu hiyo kwa muda. Ni kama kocha huyo ataweza kuondoka, basi atasimamia kwa muda, huku viongozi wa Simba Sport Club wakiweza kuhangaikia kutafuta kocha mbadala wa Fadlu Davids. Lakini pia kuna ishu nyingi sana ambazo kuna tetesi kuhusiana na viongozi wa Simba kwamba bado wako kwenye maongezi baina ya wao pamoja na kocha wa timu ya taifa ya Madagascar, kocha huyo ambaye aliweza kuipeleka Madagascar mpaka kwenye final. Sasa Simba Sport Club ndo inasadikika wako kwenye maongezi naye by the way. Sasa kama kutatokea lolote, basi tutaweza kuwajuza, tutaweza kuwapa update zote ambazo zitakuwa za msingi. Kumbuka tu kwamba hii ni Mponela Updates. Nenda pale YouTube andika Mponela Updates, kisha usahau kusubscribe. Na mimi ni Said Said, bye bye.